Yes, bana, siku ya juzi jamaa kutoka Manyara ambaye anafahamika kama Laizer ilibadilisha siku ya maisha yake baada ya kujipatia utajiri ambao unakadiriwa kuwa shilingi bilioni 7 na milioni 700, ambacho ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Bana, katika mitandao ya kijamii nimebahatika kuona watu mbalimbali ambao walikuwa wanaulizwa maswali ya kwamba hivi nikikupa bilioni 7 na milioni 700 utafanya nini? Na kwa mujibu ambavyo amejibu kila mmoja amejibu kutokana na kile ambacho anakiwaza yeye mwenyewe. Sasa sijui kwa upande wako, hivi nikikupa shilingi bilioni 7 na milioni 700 ghafla utaifanyia nini? Hebu niambie katika upande wa comments ya kwamba wewe ni kitu gani ambacho unakifikiria zaidi na unatamani upewe kiasi fulani cha fedha ili uweze kukitimiza. Bana, mimi kama ningepewa bilioni 7 na milioni 700, kwa upande wangu mimi nafikiri tungeboresha kazi ambayo tunaifanya kila siku, kuhakikisha kwamba nakusogezea taarifa na kusogezea habari ambazo mimi na imani zinakuvutia na kwa namna fulani zinakufahamisha vitu mbalimbali ambavyo mimi na imani ulikuwa ufahamu. Bana, let us say it's another beautiful day, another beautiful time. Ni siku nyingine kabisa tunapokwenda kuimaliza siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2020. Behind the MIC nimekuja kwa ajili ya kufanya uchambuzi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Laizer Masai ambaye siku ya juzi ameibuka bilionea ghafla, licha kwamba wengi wao wanasema alikuwa bilionea hata kabla ya kuuza madini ambayo aliyauza. Bana, Laizer amekuwa ni mchimbaji wa madini ambaye amefanya kazi kwa muda sasa, lakini kitu kikubwa ambacho anakizungumza ni kwamba kutoka Mererani walikuwa wanamfahamu watu wengi sana, lakini kwa Tanzania wamemfahamu baada ya kubahatika kupata ule mchongo ambao kiukweli wamekuwa ni bonge moja la mchongo ambalo mimi na imani hata ulikuwa unatamani ya kwamba lingekukuta kwa upande wake. Bana, Laizer ni mtu mwenye watoto 30 pamoja na wanawake wanne, nikiwa na maana wanawake wanne huyu jamaa ambao tayari ameshawaoa. Na asubuhi nimeona baadhi ya clip pia zinasambaa, ndugu zake wamejazana nyumbani kwake, wengine wakiandika hadi barua kutaka fungu fulani la fedha kuhakikisha kwamba na wao kwa namna fulani hivi wanasogeza maisha yao. Bana, yupo mpaka binamu yake ambaye alikuja kuhakikisha kwamba anapata fungu kutoka kwa kakake, lakini vile vile yupo bibi ambaye katoka Kitatu na kuamua kwenda kwa jamaa ili kuhakikisha kwamba anapata chochote kitu ili kwenda kuendeleza maisha yake. Bana, kwa upande wa mtoto wake alizungumza na kusema kwamba babake ni mmoja wa watu ambao ana fedha nyingi, na licha kwamba kwa sasa ndo kabahatika kuwa bilionea, lakini hapo kabla alikuwa na maisha mazuri, na ndio maana alifanikiwa kujenga shule, na ndio maana hata jioni katika mitandao ya kijamii pia kama umepita pita, mimi na imani umekutana na picha ambayo inaonyesha moja mjengo ambao Laizer ameamua kuanzisha kwa ajili ya shule. Bana, ni jamaa ambaye tunamuona of course ametazama mbali sana, kwani hata kabla kupata hicho kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 700 alishaanza kwamba ni kitu gani akifanye, na kwa upande wake kama nilivyokuambia alishajenga shule na tayari kuna watoto ambao wapo katika shule yake, shule ambayo siku ya leo alibahatika kuionyesha. Lakini vile vile anasema katika kiasi alichokipata cha shilingi bilioni 7 na milioni 700 atakwenda kuboresha masomo katika shule yake, lakini vile vile atanunua mjengo kutoka Arusha Center ili kuhakikisha anaweka mall. Bana, kama ulikuwa ufahamu mall nini, ni kama hizi ambazo anamiliki GSM Mall kama alivyokutajia. Tunafahamu kuna michongo kama Danube, lakini vile vile kuna vitu vingi sana ambavyo vinajihusisha na biashara hizi kubwa, si baby shop, si nini, zote ziko chini ya kampuni la GSM Mall, na hicho ndicho kitu ambacho Laizer kwa upande wake anakiwaza na anasema anakifanya dedicated kabisa kwa ajili ya watoto wake pamoja na familia yake. Ameamua kununua bonge moja la mjengo kutoka Arusha Center ili kuhakikisha anafungua biashara kubwa sana. Bana, watu wengi katika mitandao ya kijamii walianza kutia mashaka kuhusiana na uamuzi ambao aliufanya, lakini kikubwa ni kwamba jamaa alikuwa na mtonyo hata kabla ya huu ambao watu wengi wameuona katika mitandao ya kijamii na wanaojadili kwa undani. Kikubwa, hebu fanya kazi nao, ipo siku utakuja kufikisha malengo yako pale ambako unatamani ufike, lakini achana na masuala ya kuwakatisha wenzako tamaa, kwani hata Laizer anasema kipindi ambacho anaanza kuchimba madini wapo ambao hawakuamini katika kile ambacho alikifanya, ila ni kitu ambacho of course kimembadilishia maisha yake, na ndio maana amepata kiasi kikubwa cha fedha na hadi kutangazwa bilionea sio kitu kidogo, na alikuwa live kabisa kupitia TBC. Amekuwa ni moja ya watu ambao sasa wameingizwa katika list ya kina Mohamed Dewji, lakini vile vile akina Rostam Azizi pamoja na kina Bakhresa kwa sasa wanakaa meza moja na Laizer kujadili mambo fulani fulani, hasa mipango ya kiuchumi kutokana na jamaa ambavyo amejipatia kiasi kikubwa cha fedha. Bana, kikubwa swala hili ligeuke inspiration kwako. Usichukie kwamba Laizer anataka kuanzisha mall, usichukie ya kwamba Laizer anataka kukuza masomo katika shule yake, lakini hakikisha naona kuwa na mawazo chanya katika kile ambacho unakiangaikia kila siku kama ilivyokuwa kwa Laizer. Bana, mimi nimeona nikusogezee taarifa, nimeona nikusogezee swala hilo kuhusiana na Laizer. Mimi nachokuomba usahau kunipa maoni yako hapo chini, lakini vile vile usahau kusubscribe kama hujafanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja wa kwanza kuungana na wajanja kuzidaka za kijanja ndani ya G Media TZ. Pindi napokusogelea, tembelea katika page yetu ya Instagram ambayo inafahamika kama GM_electronics TZ, sehemu ambako utaweza kujipatia vifaa vya umeme, vifaa ambavyo mimi na imani vitasogeza sogeza sana Maisha yako kama simu kali, bila kusahau kompyuta, wazee wa mafriji yako mule mule, lakini bila kusahau wazee wa iPhone hatujasahau, mko kule kule, na ndani ya GM Electronics utaweza kujipatia kile ambacho unakiwaza. Behind the mic, behind the mic ni the one and only the super special boy ama.